Leo. Oklo Jehova. Haya. Oklo Jehova. Leo. Oklo Jehova. Oklo Baba. Leo. Oklo Jehova. Oklo Baba. Leo. Twende. Oklo Jehova. Leo. Jehovah has the final say. Jehovah has the final say. Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there's a way. Jehovah has the final say.
Piga Yesu vigelegele kwa Yesu. Piga Yesu makofi. Namwambia, haya. Chini, chini, chini. Ah, wewe, chini, chini, chini. Kanitoa chini, kaniweka kati, kaniweka juu. Yeye Mungu wangu alinitoa chini, nilidharauliwa, kaniweka juu. Yeye Mungu wangu alinitoa chini, alinitoa chini, akaniweka kati, akanipandisha. Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele kazini, wa milele ni nani?
Milele, milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Fanya nini jamani?
Anasumbukia maisha yangu.
Fanya nini jamani?
Anasumbukia maisha yangu.
Fanya nini kazini?
Anasumbukia maisha yangu.
Fanya nini barabarani?
Anasumbukia maisha yangu.
Alinitoa juu, akaniweka kati, akanipandisha, akaniweka juu. Anashangaza, anainua, anabariki, anafanya nini jamani?
Anasumbukia maisha yangu.
Fanya nini kwa ndoa?
Anasumbukia maisha yangu.
Walidhani hautaolewa, leo uko kwa ndoa, anafanya nini jamani?
Anasumbukia maisha yangu.
Haya, piga Yesu vigelegele. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana. Tunakushukuru jioni. Hautaolewa, wanaona harusi ya kifahari kwa sababu anayesumbukia yeye ni Mungu, yeye ni mlinzi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni desturi yangu napoanza kwa sasa. Kama umekaa mahali ambapo kuna mrembo, mwambie endelee kuwa beautiful ndani ya Yesu.
Beautiful ndani ya Yesu.
Na kama umekaa mahali ambapo kuna handsome, mwambie aendelee kuwa handsome ndani ya Yesu. Na kama kuna mtu ako na sura personal kama yangu, niambie niendelee kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama umekaa mahali mtu amechoka, mwambie ya kwamba hapa hakuna kuchoka.
Hakuna kuchoka.
Na kama umekaa mahali ambapo mtu amekasirika tu bila sababu, mwambie ya kwamba Wafilipi 4:4 inasema ya kwamba furahini katika Bwana, na tena anasema furahini.
Furahini. Kama sikii Kiswahili mwambia kwamba sangala khandi dong'ana sangala. Be happy and remain to be happy in the Lord. Sasa kwa Kijaluo sijui vile nitasema, lakini wachane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kikamba sijui, lakini sorry dikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wale ambao walifika jana katika ibada yetu ya jana. Mungu ni mzuri, amewatendea. Lakini nafurahia kwa sababu kila wakati tunaendelea kuwa katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, naye anaendelea kututendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapokuwa ndani ya ibada huwa nafurahia.
Yes.
Ambia mwenzako ya kwamba Roho wa Mungu akikutoka mafuta asifiwe.
Amen.
Haya, nitafurahia msomaji ukinisomea hicho kitabu. Acha leo nikuhubiri na Reverend. Uchelewe lakini ufike. Mungu ni mzuri.
Amen.
Pepo la kuchelewa limevaa mtoto wetu na mzee wake, lakini unachelewa bora ufike. Ni vizuri na unatembea na bibi yako. Hivyo nilisema usitembeange peke yako, ukianguka anakuamsha. Pigia Yesu makofi kwa hiyo kapu. Na nilisema kwamba Mungu hawezi kupea kitu huwezi beba. Ndugu kiti hapa. 16 mstari wa 14. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 14. Samueli wa Kwanza 16 mstari wa 14. Nataka unisomee Biblia maana tunaongelelea nguvu za Mungu. Soma tu kwa sababu.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 14. Kichwa chake ni Daudi kwenye ukumbi wa Shauli. Mstari wa 14. Baadaye roho ya Mwenyezi Mungu ilimjia Shauli, na roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua. 15.
Nikisema tu hiyo tu umeridhika.
Nitarudia.
Rudia.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 14. Baadaye roho wa Mwenyezi Mungu ilimwacha Shauli, naye roho mwovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsumbua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mwenyezi Mungu ilimtu asifiwe. Maana wakati ambapo ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa nabii, ulikuwa pasta, wakati ambapo roho ya Mwenyezi Mungu anakuacha, kuna roho zingine za giza zinaingia kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa nabii, ulikuwa unatabiri, unafanya kazi ya Mungu, lakini roho ya giza ikaingia. Wakati iliingia, ikaua kazi ya Bwana, ikaondoka ndani mwako, ukabaki mkebe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen. Amen. Angalia picha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Kama mahali mtu aseme amen, muulize kwamba uko sawa. Inaweza kuwa ni ile roho iko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Inamsumbua, inamhangaisha. Kuna roho za giza, kuna roho za uganga, kuna roho za kuchanjwa, kuna roho za giza, kuna roho ambazo hazina maana ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sauli alikuwa na roho ya Bwana, kuna vitu zilikuwa zinaenda sawa, lakini roho ya giza ikaingia. Wakati iliingia, ikamsumbua, ikamhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unaweza kuwa hapa ulianza kiroho ukaacha roho wa Bwana, roho ya giza ikaingia. Wakati imeingia, imeharibu uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa umeanza kujichanja madawa, hatuacha nione sasa vile nilikuwa naona. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Nilikwambia kwamba tafuta pendekezo la Bwana, achana na vitu za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Achana ya kwamba fulani anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Achana ya kwamba nahitaji Sifa watu waliacha, wanatafuta Mungu aliye juu, yeye anayefungua, yeye anayetetea. Hata wakudharau leo, hata wakuita majina, utainuliwa. Watauliza ulikuwaje, watauliza huyu ni nani, lakini pendekezo la Bwana amefunga boma lenu, wakati ambapo linapita linaondoa generation curses, linaondoa vimila, linaondoa uchawi. Yesu anaondoa yote, anahitaji utembee naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, teremka kidogo mstari wa 15. Huenda leo wewe umedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya giza ikaingia ndani mwako, ikaleta mitego mibaya, ikaleta visirani kwenu, lakini Roho wa Bwana anapoingia anaondoa ile kudharauliwa, anaondoa ile laana, anaondoa ile mateso, yale majina waliokuita, wanakuita mbarikiwa, kwa sababu uko na Yesu yule. Walitarajia kaburi, wanaona kuna kaburi, wanaona kuna ufanisi.
Huyu ayuka hapa anauma kalamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unasoma ama unawekelea?
Hapana, wekelea. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi.
Bibi ya kita.
Roho ya giza ndio ilikuingia. Ukaja ile roho mzuri yenye ulikuwa ukianza tu.
Jana ndio niliona wadada tu wanangojanga niimbe. Poleni. Ambia dada kwa karibu na wewe kwamba pole.
Pole.
Bishop atatoka. Bishop atatoka. Aliona mabishop pia anategemea mimi.
Naondoka. Hata si majuu. Tena kwetu pazuri ambapo pale na amani. Hakuna pale kuangalia bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale hakuna kuangalia mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale ukiamka asubuhi ni kushujudu na kuinuka, kushujudu na kukunywa maziwa na asali. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, tengeneza maisha yako.
Tengeneza maisha yako.
Acha moto wa Mungu ukae ndani mwako.
Acha moto wa Mungu ukae ndani.
Kuchelewa ni dhambi, lakini bora ufike.
Najua ule anachatu mwenzake abebe maji.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Sisi hatunanga haraka, atiingia ibada ya sekunde 2, baba soma. Mstari wa 15.
Mstari Akamwambia, tunajua kwamba roho mwovu kutoka kwa Mungu anamsumbua.
Yes. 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 Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunamjua. Watumishi wakaenda kumwambia Sauli, ingia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna mtu roho mwovu amemwingia, ndiyo maana anapofika kanisani anatabiri maneno alikuona kwa barabara naye. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwekea maneno, maana roho wa Mungu hawezi kaa mahali kuna uchafu. Roho wa Mungu hakai mahali kuna fitina. Roho wa Mungu hakai mahali kuna usherati. Anakaa mahali moyo ni mtulivu, moyo una amani. Wacha Roho wa Bwana akae ndani mwako. Roho ya giza isikuingie, maana iliingia Sauli. Roho ya giza isikuingie, ukaanza kutabiri uongo, ukaanza kuangusha kanisa la Bwana. Wewe lilia Mungu akujaze moto, akujaze neema ya maombi. Wakati unabomoa uganga, waganga wanakufa, unabaki huru, unainuliwa.
Amen. Amen.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza urafiki na Sauli akawa na roho ya giza, lakini wakati walimwambia tunajua ya kwamba roho ya giza kutoka kwa Mungu imekuingia.
Amen.
Hata manabii roho ya giza anawaingia. Naanguka hapo kwanza kutuambia ati asa ulikutana nako na Bwana alikuwa anatembea na mtu. Bwana alikuwa na utachapa kofi na Mungu kufe. Vizuri, mimi huwezi tabiri hapa uongo. Ukianza tu hivi. Hata siwezi fuata kazi. Sasa zingine umeona watu wengine wanafanya kazi wafuatilie. Sababu anataka kuleta roho ya Kaini ya kuangusha hili kanisa. Kwanza kutabiri mtu kwamba unajua niliambia mtoto wangu mmoja hapa.
Ya kwamba alikuwa ameshika mimba. Anataka mapacha, anawateremusha double double, anawateremusha wa nguvu, wanakuwa strong mpaka unashangaa.
Amen.
Yes. Pigie Yesu makofi. Nilikuwa nauliza huyu mtoto wake alitoka akaenda kumwambia yule bishop ni mkali. Mimi ni mkali. Kwanza nikiwa kwa roho sitaki kuleta mtu bodi. Niko kwa roho nakuja kimwili. Naweza sababu hata zingine natoa. Kama mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 16.
Yes.
Sasa e Bwana wetu.
Sasa e Bwana wetu.
Amuru watumishi wako.
Amuru watumishi wako, jeka cha vitina.
Wanaokutumikia.
Wanaokutumikia.
Wamtafute mtu mwenye ufundi wa kupiga kinubi.
Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu, kwani kuna mtu fundi wa kupiga kinubi?
Ndio huyo.
Ndio hiyo ndugu, piga Yesu makofi. Watafute mtu anayeweza piga. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Sauli, licha ya kwamba ni mfalme, wakamwambia na tukatafute mtu aliye na ujuzi wa kupiga tu mtindi. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na ujuzi wa kupiga hiyo ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Huenda